Ndugu Abdallah amesema katika matengenezo ya minara hiyo ambayo iko vizuri ni Makunduchi, Pungume, Chumbe na Nungwi, na huko kisiwani Pemba ambayo minara haijafanyiwa matengenezo ni mnara wa Betrasi juu na chini, Kiungani juu uliopo mnara ambao na ule wa baharini na Mangapwani, ambayo baadhi yao itaongezewa urefu na bajeti yake tayari imeshatengwa. Mkurugenzi huyo amezungumza hayo katika majumuisho baada ya ziara ya bodi mpya kutembelea minara mbalimbali ya Unguja pamoja na kuitembelea bandari ya Zanzibar iliyopo Malindi ili kuona shughuli zinazofanywa na shirika hilo.
Baada ya kumaliza Betrasi juu na chini na Betrasi na juu na chini na nani nyingine, kwamba ukitoka ukipiga mchoro Betrasi juu kwenda chini kwenye mepo ukichora, alafu visiwa vyote vya Changuu, ile Majoka, Bawe uviweke ndani kwa mchoro kwa west hivi, alafu mpaka nje Chumbe kidogo, ndo maeneo ya bandari kisheria.
Makamu mwenyekiti wa bodi hiyo mpya ndugu Hamisi Salimu Ali amesema kuwa mbali na kuona matatizo hayo, bodi itahakikisha inasimamia na kuyatekeleza, kwani uwepo wa bodi hiyo ni kuishauri management au kuielekeza, ikiwa pamoja na kutilia mkazo.
Lakini kama bodi tumeona, tumeuliza maswali na tumejibiwa. Tutakapokaa katika vikao vyetu tutajua sasa kipi kianze mwanzo, kipi kifanyike na kipi ambacho kisubiri.
Naye mjumbe wa bodi hiyo Bi Amina Maulidi Ali amesifu hatua zilizofikiwa kwa bodi zilizopita na kuahidi kuziendeleza kwa faida ya shirika hilo.
Changamoto nimeziona na ziara nimepokea vizuri, na kama kawaida peke yangu sina uwezo huo, isipokuwa nichanganyike na wenzangu ndio tuweze kuitatua. Wanachama wenzangu wa bodi na management tukishirikiana ndio tunaweza kuitatua hii changamoto zote.
Bodi hiyo imefanya ziara ya siku 3 iliyoanzia kaskazini Unguja, kusini na kumalizikia mjini chini ya mkurugenzi wa bandari na watendaji wake pamoja na bodi hiyo iliyoongozwa na makamu mwenyekiti. Nikiripoti ni Shedia Mohamed, ZBC.